Kufundisha kwa habari ya uchawi, niko mlimani. Hii ni siku nyingine, Mungu amenipa neema, ninaendelea kuyafungua maisha ya watu. Unaweza kutufuatilia kupitia Facebook kwa jina la Nabii JB Madai, fuatilie kule. Kuna wakati mwingine nakuwa siko kwenye huu mtandao ambao unanitazama na kuwepo tu Facebook, na wakati mwingine nakuwa siko Facebook, wakati mwingine natuma masomo kwenye YouTube account yetu ambayo inatumia majina ya Uponyaji Mlima Makimbilio. Ukienda YouTube tunatumia jina la Uponyaji Mlima wa Makimbilio, lakini TikTok nafahamika kwa hilo hilo jina la Nabii JB Madai. Facebook, TikTok tunapatikana kwa jina hilo moja, isipokuwa tu YouTube tunapatikana kwa Uponyaji Mlima Makimbilio. Kwa hiyo endelea kuwa rafiki, endelea kuwa muumini mzuri wa haya vitu na Mungu wa mbinguni atakubariki. Nikawa nimekutana na ushuhuda wa ndugu mmoja, akawa anazungumza, alikuwa ana testify kwa habari ya uchawi ambayo nimekuwa nikifundisha hapo. Akasema, mtumishi wa Mungu, hakika hakika ulichokuwa unaongea ni kweli kabisa, kwa sababu mimi mara nyingi huwa nasikia mtu ananiongelesha. Anasema kila mara anasikiaga mtu anamuongelesha, akimwambia kwamba anafukuzwa kazi, anakwambia huwa haichukui muda mrefu, anajikuta amefukuzwa kweli kazi. Na wakati mwingine anasema akisikia kwamba utapoteza kitu fulani, ni kweli kabisa hilo tukio linatokea, anakuwa amepoteza hicho ambacho alisemeshwa. Kwa hiyo kunakuwa kuna roho ambayo inamsemesha nyuma, kuna kitu ambacho kinakuwa kinamuongelesha, kila anachokifanya kuna kitu kinatokea kinamuongelesha. Kwa hiyo sasa, hebu ngoja nikuonyeshe vitu vichache hapa leo, alafu utajifunza kitu. Kitabu cha Yohana ile 6 ule mstari wa 63. Yohana 6 ile 63. Naona kuna pikipiki inapita huko porini, hawa ni Wamasai wanaokaa huko mlimani. Kwa hiyo sikiliza tu hichi ninachofundisha hapa. Ile Yohana 6 ule mstari wa 63. Biblia inasema roho ndiyo itiayo uzima, roho ndiyo itiayo uzima, roho ndiyo inayotia uzima, roho ndiyo inayotia uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo, ona, maneno hayo niliyowaambia ni roho, maneno ndiyo roho, na hayo maneno anasema tena ndiyo uzima. Yaani roho anasema ndiyo inaleta uzima, lakini tunaanza kutafsiriwa hapo chini roho ni nini? Anasema roho ni maneno, na hayo maneno ndiyo roho, na kama maneno ndiyo roho, maana maneno ndiyo uzima. Nisikilize mwanangu, naye nisikilize. Mafanikio yako yako kwenye yale ambayo umetamkiwa. Baraka zako au kushindwa kwako kuko kwenye kile ulichotamkiwa. Watu wengi mliambiwa tutaona. Watu wengi mliambiwa mnajifanya sana. Watu wengi mliambiwa mtafika mbali. Watu wengi mlitamkiwa mtakufa. Watu wengi mmesemeshwa vitu vingi sana. Nisikilize, kuna watu wanaenda kutambika. Kuna watu wanaenda kutoa sadaka. Ile sadaka wanaiongelesha kwamba maisha ya huyu Kenneth tutayafuatilia, maisha ya huyu Kenneth hayatafika popote, maisha ya huyu nani Paulo, maisha ya huyu Juma hayatafanikiwa, lolote atafanya litaenda. Akipata kazi afukuzwe, akipata fedha ipukutike, akilima asifanikiwe. Ona, maneno yanaleta uzima. Kama neno linaweza likaleta uzima, maanake neno linaweza likaleta mauti, maanake neno linaweza likaleta magonjwa, maanake neno linaweza kuleta kushindwa. Watu wengi mnapitia mateso mengi sana, lakini vyanzo vikuu vya matatizo yao yalianzia kwa maneno. Kati ya asilimia 100 matatizo yako, kuna watu katikati ya hizo asilimia 100 za matatizo yako, yani asilimia 95 utakuja kugundua ni yale maneno we call a negative power. Kuna maneno yenye upako wa kipepo, maneno yenye uharibifu ulitamkiwa, na leo yanafuatilia maisha yao. Wengine walitamkiwa hata na wazazi wao. Wazazi walitamka wakasema, wewe ni mchoyo, kwa hiyo wewe si mtoto, wewe hutafanikiwa, tutaona kama utaenda. Wewe ulichukulia tu ni kawaida. Nisikilize, haya maneno ni roho, haya maneno ni roho. Watu wengi leo wameingiziwa roho ya kukataliwa, lakini roho ya kukataliwa ni neno lilitumwa. Mtu alitamka akasema huyu akakataliwe, kwa hiyo likatengeneza roho ya kukataliwa. Mtu unasikia roho ya utasa. Kuna mtu alianza akatamka huyu mtu asizae, kwa hiyo inapotokea hapo unakuta sasa una roho ya utasa. Tunasikia kama bado roho umaskini ni mtu alinenewa, alitamkiwa. Roho ni neno lililotamkwa. Maisha yako yakoje?
Nini umesikia? Nini umesemewa? Nisikize, laiti kama ungelipata mtu mmoja mwenye nguvu ya Mungu akawa anakutamkia tu baraka, akakutamkia tu ushindi, akatamkia tu mwanangu nenda ufanikiwe, akatamka tu mwanangu nenda ubarikiwe, mwanangu nimekufuta machozi, mwanangu Mungu anakupenda, mwanangu nenda ukainuke. Ungelipata mtu mmoja tu wa Mungu ambaye ametiwa upako, ambaye amewekwa wakfu, akakutamkia hayo maneno, maisha yako yangebadilika. Ninataka nikuombee katika jina la Yesu. Mungu abadilishe maisha yako. Mungu akubariki, akutendee mema. Unaona hawa nikwambia ni watu ambao wanakaa huko porini. Mungu akutendee mema. Lolote ambalo liko sawa likakae sawa. Nimekutamkia, ikiwa watu walitamka mabaya, mimi nimetamka baraka. Nimetamka ushindi juu yako. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Nisikilize. Nahitaji kufanya maombi na wewe. Jiungamanishe kwa namba zetu za simu ziko hapo. Jiungamanishe kwa sadaka yako. Jiungamanishe, niambie mtumishi wa Mungu, nimechoka, ni kweli nimenenewa mambo mengi sana. Naomba uvunje hili neno ambalo lilitamkwa juu yangu. Nitafute kwa hizo namba za simu hapa, haijalishi umbali sio tatizo. Wherever, uko ndani ya nchi, uko nje ya nchi, nitafute kwa hizo namba na kwambia maisha yako yatabadilika. Kuna neno nitalitamka juu yako na kila kitu kitabadilika. Historia itabadilika, utaanza kushangaa mambo yanaanza kwenda yenyewe. Nimekutamkia ushindi. Mungu akubariki. Tufuatilie kwa akaunti hizo na Mungu wa mbinguni atubariki sana. Amen.